Yes, Diamond Platnumz kupitia Insta story yake alizungumza kwamba mwaka huu, mwaka 2024 ni mwaka ambao kuna surprise nyingi kubwa zinakuja katika muziki wake, na pia akazungumza kwamba ameweza kuwapata wa Nigeria, kwamba wa Nigeria mara nyingi walikuwa wanasumbua sana muziki wa Afrika, na pia akawataja wa South Africa. So kikubwa ambacho amekizungumzia Diamond ni kwamba kuna kitu amini anakuja kukifanya kwa mwaka huu baada ya wa Nigeria kuweza kusumbua katika anga za kimataifa. So tumeona kwamba Diamond amekuja na big surprise kwamba amesema kwamba anakuja kuwashusha wa Nigeria, na tumeona kwamba pia katika mtandao wa iTunes ngoma ya Diamond Platnumz ya Komasava imeweza kuingia top 10 na wimbo wake umeweza kushika namba 2. Moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana pale nchini Nigeria this time around ni wimbo wa kwake Diamond Platnumz Komasava, akiwa kamshirikisha Karen Kosi pamoja na Kariri Harrison all the way kutoka pale nchini South Africa.
Yeah.
So umeweza kuona kwamba consistency ya Diamond Platnumz na pia kaweza bana kuwatisha wa Nigeria.
Sure.
Unawazungumzia kina David Adeleke Adedeji Omobobolomo na pia Amini Davido, na pia akaweza kuzungumza kwamba kwa nini wa Nigeria wamekuwa wanafanikiwa katika muziki, na pia tumeona kwamba amekuja na mpango kazi. Leo tumekuja kuzungumzia mpango kazi wa Diamond Platnumz katika career yake, lakini pia kwa the way ambavyo tumeona timing ambayo akaitumia kuachia wimbo wake wa Komasava, lakini pia tumeona kwamba baadhi ya wasanii akiwemo hitmaker wa pale nchini South Africa anaitwa Gims ambaye sasa hivi kaingia jikoni kuweza kufanya remix ya wimbo wa Komasava kati yake pamoja na msanii Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah, man.
Sasa kabla siendelea, karibu sana hii Fim Online, cha kufanya ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo ziko zina trendi hapa town. So Dim Swati, get the show guys, niko na mwanangu hapa kikubwa ambacho tunakizungumzia bana kuhusu hiki ambacho amekizungumza Diamond Platnumz kuhusu kuwashusha wa Nigeria.
Yeah. For sure. Yeah.
Tumeona kwamba mwezi huu mzima ukiingia Instagram, TikTok, wimbo ambao umefanyiwa challenge nyingi na umeweza kutrend around the world ni wimbo wa kwake Diamond Platnumz unaitwa Komasava.
For sure.
Je, kwa upande wako Dimswati unakizungumziaje kitendo ambacho, I mean, kauli ambayo kaizungumza Diamond Platnumz kuhusu kuwashusha wa Nigeria, lakini pia comeback ya Diamond Platnumz na wimbo wa Komasava?
Yes, kwa Diamond Platnumz kwanza, kama ulivyosema hapo, ni comeback kubwa ambayo kaifanya kwenye career yake ya muziki na ngoma ya Komasava. Of course, kwa ngoma ya Komasava ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa na uzito. Tukiangalia kwa time hapa katika zile chati za iTunes, tumeona kwa ngoma ya Diamond Platnumz ya Komasava imeshika nafasi ya pili. Yaani kwa mantikio pale Nigeria ni ngoma ambayo inasikilizwa sana, na hii ni moja ya comeback kubwa ambayo kama anavyosema Diamond Platnumz, na tuna appreciate kwa kile ambacho anazidi kukifanya. Kwa hiyo kwa yeye Diamond Platnumz, hii Komasava na comeback ambayo amepiga pale Nigeria, wa Nigeria wote wameshtuka. Tumeona majiant wakubwa pale Nigeria kina Burnaboy, Davido, wote wanashtuka. Hii ni nini? Lakini hii ni ngoma kutoka hapa hapa tu Tanzania ambayo Diamond kaifanya na washikaji wetu kutoka pale South Africa, na inaumiza. Kwa hiyo tunazidi kuona makubwa ambayo anazidi kutokea, na nikwambie kwamba hii ni audio tu, umeelewa? Hapo bado Simba amepoa, anaangalia timing ya kuitoa video ya Komasava, na sisi mashabiki tunakaa kwa mkao wa kula kwa ile attention kubwa kwa kuangalia kipi ambacho kimeongezeka kwenye video ya Komasava ambavyo Diamond kavifanya vyote, lakini kwenye Komasava kimekosekana na amekuja kukiweka. Kwa wangu mimi Diamond Platnumz, shout out, anazidi kufanya kile kitu ambacho kinalingana na ugiant wake hapa Tanzania. Shout out kwake, lakini shout out kwa wote ambao tunamsupport Diamond Platnumz. Yeah man.
Yes, that's my boy Dim Swati.
Yeah.
Na pia tumeona kwamba alizungumza kuhusu kuwashusha baadhi ya mastaa wa Nigeria akiwemo Davido, David Adeleke, na tumeona kwamba ni wiki ama mwezi ambao Diamond Platnumz katrend sana kwenye mitandao, ukiangalia Instagram na pia TikTok challenge ya wimbo wa Komasava Na pia kama kusema kwamba kupitia mtandao wa iTunes ngoma yake imeweza kushika namba 2 baada ya wimbo wa Rihanna, Let Me Up, lakini wimbo ambao umesikilizwa zaidi kupitia platform ya iTunes pale Nigeria ni wimbo wa Komasava.
Yeah man. For sure. Yeah man. Yeah man. For sure. Ndio. Yeah man. Rihanna, yeah. Yeah.
So hii kwa kiasi gani ambacho inaonyesha kwamba Diamond Platnumz kaweza kuwafanyia threatening ama intimidation baadhi ya mastaa wakubwa wa Nigeria.
Yeah man.
Ukiangalia wimbo wake umeweza kutrend sana kwenye platform mbalimbali, YouTube, Zoom pamoja na mitandao mikubwa sana pale nchini Nigeria.
For sure.
So inaonyesha kwamba comeback Diamond Platnumz na kauli yake ambayo alizungumza kwamba kuna kikubwa ambacho anakuja kukifanya mwaka huu 2024. So na kauli ambayo kawaambia wa Nigeria, for your opinion kwamba unaonaje kwamba Diamond Platnumz anaweza akafanya kitu kwa wa Nigeria, amini kwamba kuwashusha baadhi ya mastaa, amini na yeye kuweza kupenetrate katika anga za kimataifa?
Yes, kwa kile ambacho Diamond Platnumz amesema kwamba anaenda kufanya pale mapinduzi kuwashusha mastaa wa pale Nigeria. Kwangu mimi naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho amechelewa kutokana na kari yake ya muziki ambayo kaanza. Ukiangalia kizazi cha Diamond ambacho kaanza nacho muziki ni kina Davido huko of course, lakini kwa sasa hivi Nigeria kuna kizazi kipya. Kwa kitu ambacho yeye Diamond amesema, kwa kumshauri mimi labda aendelee kufanya makubwa ambayo ameyafanya, ambayo sasa hivi tunaona kwenye ngoma ya Komasava ameenda kuweka attention kubwa pale kwangu mimi, lakini kuwashusha Nigeria kwa sababu yeye ni mtu mmoja of course, lakini Nigeria wapo wengi. Unazungumzia kizazi kipya sasa hivi kuna kina Rema, kuna kina Fireboy, lakini kuna wengine sasa hivi kuna Majanto, kina BURNABOY pia pale wameweka kina Omah Lay, lakini yeye Diamond yupo mmoja ukiangalia na kwa sababu kwa hapo Tanzania yeye ndo tunamwangalia kama kwa kio, yeye ni giant. Kwa hiyo kwangu mimi yeye azidi kupush kazi yake na azidi kuwashtusha wa Nigeria. Kama sasa hivi ameenda na ngoma ya Komasava imeenda viral na wa Nigeria wenyewe wameshtuka hii ni nini, lakini Diamond Platnumz ameamua kufanya ubunifu kutokana na ngoma yenyewe tu ambayo imeenda ni mwendo salamu tu, Komasava Komasava, haya salamu alaykum, watu wameshangaa ni dude gani, lakini kwa kusema kwamba washusha wa Nigeria itakuwa ni ngumu, wale mzee wangu wapo wengi afu wanashirikiana ukiangalia na wasanii wa Bongo kubaniana kumekuwa kwingi, lakini Diamond azidi kupush kazi zake ziende, azidi kuwashtusha. Yeah man, yeah.
Alright. Kuna issue ambayo inazungumzwa kwamba Nigeria kuna big three na pia Africa kuna ile big three kwamba kuna BURNABOY, DAVIDO, Wizkid, so na pia wapo ambao wanamhusisha Diamond Platnumz kuingia katika ile top 5 ya musician ambao ni magiants, I mean pioneer wa muziki wa barani Africa.
Yeah man. Yeah man. For sure.
So Diamond Platnumz kupitia wimbo wake wa Komasava, design kama wapo ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz kaweza kurudi katika ile top 3 ya best musician in Africa. Je, kwa mawazo yako kwamba akitoka BURNABOY, DAVIDO, Wizkid pamoja na I mean Diamond Platnumz, kwamba je, wimbo wa Komasava umeweza kumrudisha Diamond Platnumz katika top chart ya mastaa watatu bora barani Africa, I mean wa nne ama top 5 whatever, kwamba wewe unaonaje kwamba Diamond Platnumz ana deserve kuingia katika chart hii ya mastaa watano bora wa kipindi chote barani Afrika?
Yeah man. Yes. Yeah man. Yes, na kutokana na kile ambacho tumekisema time hapa kwamba Diamond Platnumz ana deserve kurudi kwenye zile nafasi tatu katika wale wasanii ambao wanaumiza kwa hapa Afrika. Kwangu mimi ni ana deserve kabisa kutokana na ngoma yake ambayo kwa ukubwa ambayo kwa time hapa imepewa attention na nchi tofauti hapa duniani, ukienda pale Ufaransa, Marekani, Nigeria hapo kwenyewe, lakini pia hata hapa Tanzania TikTok tunaona huko ngoma ya Komasava imechafuka. Kwangu mimi naona Diamond ana deserve kutokana na ngoma yake kwa sasa hivi kwenye masikio ya watu ndio inasikilizwa. Kwangu mimi ana deserve na kwa nafasi kubwa kabisa katika pale zile chat ambazo kwa leo zimetolewa na mtandao wa iTunes kwamba ngoma ya Komasava imekuwa nafasi ya pili. Hii inaonyesha kabisa Diamond Platnumz ana deserve kabisa kuingia kwenye zile nafasi tatu za wale magiant wa muziki, ukiwachukua pale wawili kutoka pale Nigeria, tunazungumza BURNABOY na DAVIDO, lakini Diamond kama anapenya hivi, lakini kwangu mimi hapo hapo naweza nikasema kwamba nafasi ya nne Diamond inamuhusu kutokana na sasa hivi pia pale Nigeria kizazi kile ambacho kipo viral kinaumiza kinoma noma katika zile nafasi, tuseme kwanza nafasi ya tano kwenda paka ya kwanza, Diamond hapo ana deserve kabisa kwenye nafasi yoyote whatever, kwanza nafasi ya tano au ya nne, ya tatu, ana deserve kutokana na ukubwa wa ngoma ya Komasava. Kwa mimi na appreciate pale pale, nabaki kwenye msimamo wangu. Diamond ngoma yake Komasava sasa hivi imekuwa ni masikioni kwa watu sana, watu wengi wanaisikiliza na ina ubora mkubwa sana na imeenda kiufupi. Yes,
Okay, alright. Bana, tumeona kwamba mwanetu Dimswat ameweza kuzungumzia kwa kina kabisa kuhusu trending Diamond Platnumz, hususan pale nchini Nigeria.
for sure.
Tunaona kwamba katika mtandao wa iTunes na Different platforms, Diamond Platnumz still amezidi ku take over.
Yeah. For sure.
Na cha msingi tu ni kwamba karibu sana, hii ni recap ya Fim Online, lakini kikubwa ambacho nikizungumzia hapa ni kauli ambayo akaizungumza Diamond Platnumz kwamba anakuja kuwashusha Nigeria.
Diamond Platnumz.
So cha kuzungumza tu ni kwamba Diamond ni msanii ambaye mkubwa.
For sure.
Ukizungumzia wasanii ambao ni magiant wa Afrika, basi unamzungumzia Diamond Platnumz, Burnaboy, Davido, Wizkid pamoja na mastaa wengine kibao, lakini Diamond Platnumz anaingia katika list ya baadhi ya mastaa ambao wa kukumbukwa kwa kipindi chote, lakini pia ni pioneer wa muziki wa Bongo Flava. Ukizungumzia ma game changer, basi unamzungumzia Diamond Platnumz ambaye kafanya makubwa na kuweza kufanya muziki wa biashara, muziki wa Tanzania kuwa biashara. Sasa hivi tunaona kwamba ameweza kurudi na mega comeback na wimbo wake wa Komasava, na ni wimbo ambao of course umeweza kuwashtua wengi. Wapo ambao wanasema kwamba wimbo huu umeweza kushusha viwango ule wimbo wa Show, kwamba nyimbo ya Komasava ni nyimbo ambayo kubwa, na pia tunaona kwamba baadhi ya mastaa akiwemo rapper na star kutoka pale nchini Ufaransa anaitwa Gims ambaye tayari kashaomba kuifanyia remix nyimbo hii ya Komasava kwa sababu ni salamu ambayo ya Wafaransa, na pia consistency Diamond Platnumz, timing yake ni vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana.
Yes. Yeah, man. Yeah, man.
So big shout out kwa Diamond Platnumz kwa hiki ambacho kifanya. So kwa kauli yake we expecting kwamba kuna kitu kingine kikubwa zaidi ambacho huenda amekiplan, kwa sababu tumeona kwamba alikuwa na ma DJ wakubwa pale nchini South Africa na pale Ufaransa, Uingereza, katika tour yake ambayo kaifanya alikuwa na ma DJ wakubwa wa kimataifa.
Kabisa. Yeah.
So unaweza kuona kwamba kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ana plan kupeleka muziki wake mbali, kwa sababu unapotengeneza chemistry na baadhi ya ma DJ ambao wanapiga katika klabu kubwa duniani, ni sehemu ambayo ya kujitangaza na kuweza kupromote muziki wako.
For sure.
So Diamond maybe kuna njia ambazo tayari kazijua kwa namna gani ambavyo ataweza kupromote mtandao muziki wake kwenye hizi platform kama vile Instagram, TikTok, whatever na sehemu mbalimbali, ili kuweza kucompete na baadhi ya mastaa wa Nigeria, kwa sababu wenzetu wametuzidi so far.
For sure. Yeah, man.
So maybe Diamond Platnumz kaweza kuapply njia nyingine ya kuweza kupeleka muziki wake mbali.
Yes.
So let's wait and see tuone kwamba kipi ambacho kitaendelea, na usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell katika Fim Online, na kama cha nyongeza ndugu yangu B Mswati, ili tuseme bye bye, let's see to the next one.
Yeah. For sure. Yeah, cha kumalizia hapo mwanangu, kwa yule ambaye anatazama time ya hapa ambaye anaifuatilia ligi kupitia Fim Online, hakikisha kwamba asisahau kusubscribe kama ulivyokuwa unasema, lakini show ikumbuke kwamba ilikuwa inapewa Enough Energy na Fimif Barber Shop ni saluni ambayo inapatikana pale Mazimbu Road. Wewe kijana ambaye unapenda kuonekana fresh muonekano, basi check point ya kwanza muonekano unaanzia kichwani. Fika pale Fimif Barber Shop, piga casual, piga kokoto kali, piga scrub, jitoe magambo tuzima, rudi tutone, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Yes, ulikuwa na mimi Dim Swati na mwanangu Likepo. Until the next time, yeah.